Leo tumekuja katika zoezi la upandaji wa miti, lakini zoezi hili ni kiashiria kwamba tunaenda kuadhimisha siku ya mazingira duniani ambayo itakuwa tarehe 5 mwezi wa 6 2021, tukiungana na wenzetu wote duniani. Kwetu sisi Tanzania, zoezi la kuadhimisha wiki ya mazingira litaanza tarehe 1 mpaka tarehe 5, ambapo itakuwa ni siku ya kilele. Leo hii ni siku maalum ya upandaji wa miti, na kama ninavyofahamu kwamba jukumu letu kubwa kama Watanzania na kama wananchi tuliopo duniani, lazima tulinde nchi zetu na mataifa yetu. Leo hii hali ya hewa imebadilika katika maeneo mbalimbali kwa kutokana na uharibifu wa mazingira. Lakini maeneo mengine leo hii yamekuwa makame, na maeneo mengine hivi sasa yamekuwa nusu jangwa na mengine kuwa jangwa kutokana na uharibifu wa mazingira. Ndio maana naomba nimshukuru sana uwepo wa kamishna wetu wa misitu, mkurugenzi mkuu, ndugu yangu Profesa Leo Santos yuko hapa, ambaye anafanya kazi kubwa ndani ya nchi yetu hii kuhakikisha anakijanisha maeneo mbalimbali. Lakini nikiwa hapa Dodoma, naomba niwashukuru sana wana Dodoma. Ndio maana nikushukuru sana Mheshimiwa Peter Mavunde kwa kazi kubwa mnayofanya Dodoma kuikijanisha Dodoma yetu. Tufahamu Dodoma hali yake ilikuwa ni mbaya sana siku za nyuma, lakini leo hii unaanza kuona Dodoma inabadilika. Wakati ukishuka na ndege kutoka juu, unaona mazingira ya Dodoma yanabadilika. Kwa hiyo ndio maana sasa umuhimu wa upandaji wa miti. Nilizungumza katika maeneo mbalimbali. Leo hii mabadiliko na uharibifu wa mazingira yanasababisha swala zima la kubadilika, mabadiliko ya tabia nchi. Leo hii kama Watanzania tuna jambo la kujifunza. Hata ukienda maeneo mbalimbali, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yameanza kubadilika. Siku chache zilizopita nilikuwa katika mkoa wa Kigoma. Unaenda Kigoma unaona mpaka hoteli ambazo zilikuwa zimejengwa kwa ajili ya watalii na watu mbalimbali, hoteli zizo zimeanza kuvamiwa maji. Ukienda pale Mwanza, itizame Malaika hoteli pale iko pale Mwanza. Leo hii maeneo mengi yamevamiwa maji. Kina cha maji kimeanza kuongezeka. Wataalamu wa bonde wanatuambia katika eneo la Ziwa Tanganyika maji yameongezeka kwa urefu wa mita 2. Ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo mengine kiwango cha maji kinaongezeka, mvua zinaongezeka, lakini kuna baadhi ya maeneo mengine mvua inapungua. Hayo ni mabadiliko ya tabia nchi. Na ukienda maeneo ya visiwa, visiwa vingine sasa hivi vinaanza kuliwa. Ni mabadiliko ya tabia nchi. Nilisema juzi nikiwa na wenzenu wengine. Leo hii ukienda katika nchi mbalimbali utakuja kuona uharibifu wa mazingira ulivyotamalaki katika maeneo hayo. Ukienda katika nchi za viwanda, ukiangalia asubuhi unakuta ukungu mkubwa unazunguka. Ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo upandaji wa miti unatusaidia sana kuhakikisha tunarekebisha mabadiliko ya tabia nchi. Na kama mnavyofahamu, maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini sera zetu za nchi na mipango yetu ya taifa imetuelekeza jinsi gani sasa tuhakikishe tunalinda mazingira yetu. Na jukumu kubwa ni kuzielekeza kila halmashauri lazima ziweze kupanda miti takriban 1,500,000 kila mwaka. Ninyi Dodoma, zoezi hili la leo nadhani tutakuwa na mchakato katika ule zoezi la upandaji wa miti. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuhakikishe katika zoezi la upandaji wa miti kila halmashauri kupanda miti isiyopungua 1,500,000. Lakini kama ninavyofahamu, mwaka huu tumeamua kuanzisha kampeni kabambe ya kimazingira. Tunataka Tanzania iwe nchi ya mfano duniani. Tunataka kokote mtu akitoka akija Tanzania sema naenda nchi ya Tanzania ambayo nchi ya mfano sana. Ndio maana mwaka huu tunaanza na kampeni hiyo kabambe ambayo itazinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango siku ya tarehe 5 katika maeneo yetu ya ule ukumbi mkubwa wa Jakaya Kikwete. Jambo hili kama tulivyosema halitoacha mtu mmoja. Tunataka kila mtu aweze kuhusika. Tutaenda kushindania taasisi mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na kampeni, ndani yake kuna mashindano. Na naomba niwaombe ndugu zangu mliofika hapa, tujiandae katika kampeni hiyo, na niwaombe siku ya tarehe 5 wote tuhudhurie katika ukumbi wa Jakaya Kikwete ulioko hapa Dodoma. Jambo hili katika kampeni hii itaenda kuwa kabambe, ndio maana leo hapa Anthony Mtaka yupo hapa. Tunataka mikoa iende ikashindane katika upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira. Tunataka tupate mkoa bora uliotunza mazingira yake. Katika mwaka huu tutaondoka kuanzia tarehe 5 mwezi wa 6 2021 mpaka kilele kitafanyika tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022. Lakini hatutashindanisha mikoa peke yake. Tutaenda kuzishindanisha halmashauri za wilaya, halmashauri za miji, majiji yetu. Tutaenda kushindanisha mpaka kata na vijiji. Lakini kubwa zaidi tutashindanisha vyuo vikuu.
Tunataka tupate chuo bora kilichoshinda katika utunzaji wa mazingira. Ndugu zangu hapa Dodoma, najua kwamba Dodoma ni mkoa wa vyuo. Tuna UDOM, tuna Mipango, tuna St. John, tuna CBE na vyuo vingine vyote. Kwa hiyo Tanzania vyuo vyote vitaenda kushindana, na chuo cha kwanza tutawapa zawadi ya gari. Piga makofi tafadhali. Hiyo yote ni ajenda ya utunzaji wa mazingira. Lakini tutaenda kuzishindanisha shule za sekondari. Tunataka sekondari itakayoshinda ipate gari la shule ya sekondari. Sekondari zote zilikuwepo nchini mwetu. Tutaenda kushindanisha shule za msingi, private school and government school. Nimeona vijana wa fedha wako hapa na wengine. Kwa hiyo wote tunaenda kuwashindanisha, nani atapata gari la shule aweze kuwatambia wenzake. Piga makofi tafadhali. Kwa hiyo naomba niwaambie kampeni hiyo kabambe, ndio maana juzi juzi niliwateua mabalozi mahususi ambao watakwenda kuchagiza kampeni hii na timu ya ushauri. Jambo hili halitaacha hata mtu mmoja. Tutashindanisha taasisi mbalimbali katika kila eneo. Tunataka Tanzania iwe Tanzania ya mfano. Lakini katika taasisi zetu tunatumai Profesa Dos Santos atatusaidia. Tunataka kuhakikisha katika maeneo ya taasisi tunaenda kupanda miti ya matunda. Tunataka tuwe na fruit cities. Ukija Dodoma, ukitembea mitaani unakutana na embe, embe boribo, Red Indians. Ukienda kule Tabora unakutana na hivyo. Ukienda kule mkoa wa Njombe ambao wanalima sana maparachichi, tunatamani kila unakokwenda ukute maparachichi. Kwa hiyo kampeni yetu tutapanda miti mingine mbalimbali, lakini katika maeneo ya taasisi tutaenda kupata miti ya matunda. Leo hii tumefika hapa kwa ajili ya upandaji wa miti. Binafsi nilitaka niwaambie tu kwamba tuna jambo kubwa tunalifanya hili jambo letu. Na jambo letu hili nataka liwe la kila mtu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa vile leo ni siku maalum ya upandaji miti na tunazindua rasmi hapa Dodoma, niwaombe sana wakuu wa mikoa maeneo mbalimbali, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri, na kushuka chini mpaka katika ngazi za vitongoji. Sasa tuhakikishe tunaenda kupanda miti katika maeneo yetu. Katika ajenda ya upandaji miti, natamani sana katika maeneo yetu tuna wanafunzi wa shule za msingi na sekondari na vyuo vikuu. Ninatamani sana kila mwanafunzi wa shule ya msingi angalau awe hata na miti miwili au miti mitatu. Tukifanya hivi, kila mwanafunzi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aidha awe wa sekondari ama wa shule ya msingi ama wa chuo kikuu, apande miti mitatu na kuitunza. Jambo hili litakuwa ni jambo jema sana.